Na kwa kujiuliza swali hilo, usibaki tu na jibu la kusema nitaishi. Lazima ujiulize, je, ninaishi kwa kile ambacho nilitakiwa kuishi kwacho? Ukijua hivyo, maisha yako yatakuwa na heri sana. Na hapa niseme hivi, kuna watu ambao mnaishi unadhani ninyi ni wajanja sana kuliko waliofariki. Ndio maana waga na msemo wangu waga najiambia mimi mwenyewe, nasemaga waliokufa ni wajinga kwa baadhi ya watu. Yaani mtu yote ambaye anakufa ni mjinga kwa baadhi ya watu ambao wanaishi kwenye dunia hii. Kwa sababu huwezi ukaona mtu anaishi maisha ya hovyo alafu hatambui kabisa kama kufa kupo. Yeye hajui kama kufa kupo. Anachojua yeye ni kuishi milele. Ila mimi nataka nikuhakikishie kufa kupo. Na kama kufa kupo, jiandae. Kuna lugha ya Mungu hapa kwenye hiki kitabu cha Mwanzo. Lugha ya Mungu iko hapa kwenye Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Anayeambiwa hapa ni mimi na wewe. Usijifanye kwamba alimwambia Adamu tu. Ni mimi na wewe, yani anatuhusu. Anaongea hapa ujumuiya wa wanadamu. Yaani Mungu hapa alichokuwa anakataa ni mwili kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Hajakataa roho yako kuishi milele, hapana. Amekataa mwili wako kuishi milele. Na hakuna mwili utakaoishi milele. Hii ni udongo, wanaita dust kwa Kiingereza. Tumetoka huko. Huu ni udongo huu. Na huu utarudi huu. Huu utarudi. Ndio maana dada yangu sio ukajisumbua, mara wewe ni mweupe, mara wewe ni mweusi, mara wewe una matako mengi ndio unayatumia hayo hayo kuangusha watu watende dhambi. Unajua una matako mengi ila unavaa vinguo vya kipumbavu pumbavu, unadhani kwamba utaishi milele. Wewe bado ni wakufa. Kama wewe bado ni wakufa, kwa nini usiishi sawa sawa na yule ambaye alikufanya uishi? Wote tutakufa. Unajua dunia hizi isikudanganye wala isikuchanganye. Dunia isikudanganye wala dunia isikuchanganye. Shetani hajataka kuhukumiwa peke yake. Kwa hiyo fahamu, wewe ni wakufa. Kama wewe ni wakufa, usije ukaishi maisha ya hovyo hapa duniani eti kwa kizingizio cha wewe hutaki kukumbuka. Mimi ninayemwitaga mjinga sio anayefanya mambo ya kijinga. Ninayemwita mjinga ni anayefanya mambo ya kijinga huku akijifanya kusahau kwamba yeye atakufa. Yaani ni mtu ambaye unaishi kwa kujisahau maisha yako yote. Wewe unajisahau, hutaki kujua kwa habari ya kufa. Na watu kama hawa ndo hawa watu ambao unakuta unakwenda kwenye misiba, unawakuta wao wanalewa, wao wako kwenye magari na wanawake. Yaani yeye anaona yule aliyekufa ndo mjinga. Yaani aliyekufa ndo mjinga. Sasa hivi tuna misiba mingi. Kuna msiba North Carolina, kuna msiba Missouri. Na ukiangalia kuna watu watakwenda kwenye hiyo misiba kwa ajili tu ya kunywa pombe. Ndio maana mimi siku moja nikawa najiuliza swali hili la ufahamu. Nilikuwa najiuliza hivi, kwa nini kwenye sherehe hizi za mazishi, kwa nini waweke pombe? Kwa nini baadhi ya familia wanapeleka mpaka pombe kule? Alafu kuna wajinga watasema hiyo ndo mila yetu. Kumbuka nishawaiongea, mila yoyote inayokinzana na utaratibu wa utu na Mungu, hiyo ukikataa macho makavu hujafanya dhambi. Kwa sababu lazima tujiulize, nyuma ya huyo aliyetunga hii mila kulikuwepo na roho gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao tumejisahau, tunadhani kwamba tutaishi hapa duniani milele. Yaani wanaokufa ni wajinga, hawajui kupumua vizuri. Na neno moja la ukaramusa ambalo nilikuwa nazungumza huko nyuma, eti kufa ni kufanya uzembe wa kupumua. Ukifanya uzembe wa kupumua umekufa. Na sasa kuna watu ambao wao wanajua kwamba hawatakujaga kufanya uzembe wa kupumua. Wote tutafanya uzembe wa kupumua brother. Yaani hata upumue sasa hivi, ila wewe jua tu kuna wakati utazembea kupumua na utakufa. Sasa kuna watu ambao wao wanajionaga mimi sitazembea kupumua. Kwanza moja, naomba fahamu, pumzi unapumua sio ya kwako.
Katika kitabu cha Biblia Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7 anasema Mungu akapuliza pumzi katika pua ya mwanadamu. Kwa hiyo kilichomfanya mwanadamu awe hai sio hiki kimwili, ni pumzi. Kwa hiyo pumzi inatoka kwa Mungu, na kama pumzi inatoka kwa Mungu, ni Mungu huyo huyo aliye na uwezo wa kuizuia tena hiyo pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiishi kama mpumbavu kana kwamba hujui kwamba kesho utakufa, bali ishi kama mtu ambaye unajua hapa duniani wewe ni mpitaji. Na naomba ufahamu, ninaposema mwili utakufa sina maana kwamba roho itakufa. Ninaposema mwili utakufa ninamaanisha itabidi roho na mwili viachane, mwili urudi, nafsi na roho viishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba ufahamu hivi, usijisahau dada, usijisahau kaka, usijisahau mzee, wote ni wakufa. Ndio maana hata kama unapotenda dhambi, unapotenda ubaya, lazima pia uwe unajioji hayo maswali. Sema na mimi bado nitakufa, hata kama ninatendeana ubaya huu, hata kama ninaua watu, na mimi nitakufa. Uniambie mchawi gani? Kulikuwa wazee ambao tuliwasikia taarifa akina Nalo Nyange, akina nani, walikuwa wazee ambao walisifika kwa uchawi wa hali ya juu. Wapo? Nani yupo? Haya, kwenye Biblia kuna walioitwa wa Simoni mchawi, wapo? Mbona wapo? Yaani mimi nataka nikwambie, haijalishi wewe una nini, unajikuta ni nani, bado wewe ni wakufa. Na kama wewe bado ni wakufa, lazima uwe ni mwanadamu ambaye hata katika kutenda kwako makosa uwe pia unajiuliza. Unajua Biblia imesema kitu kimoja cha ajabu sana. Nasema shetani naye anajua kwamba Mungu ni mmoja, naye anatetemeka. Sasa kama shetani mwenye dhambi anatetemeka, wewe unajua kuna watu wanatenda dhambi, yani hawajijui, hata hawajitambui, hawajui kwamba ipo siku watakufa, hawajui kwamba ipo siku watakuwa hawana uwezo. Kuna kijamaa kinazini kama mbwa kabisa, kinakosa kujua hata nguvu zenyewe za kuzini, ipo siku utakuwa hauna nazo hizo. Kuna wanawake wengine yani miili yao inakuwa ni yani sijajua niite jina gani, anashindwa kujua ipo siku mwili huo utakuwa umelazwa mahali kwenye jeneza hivi, watu wote wanakutizama kwa huruma, lakini bado haitasaidia. Ninachotaka hapa kiingia akilini mwako hapa ni nini? Ni kwamba wewe ni wakufa, mimi ni wakufa. Kwa nini tujichafue sana? Kwa nini tujichafue sana? Kwa nini tuishi maisha ya dhambi sana ili hali tunajua kwamba sisi ni wakufa? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujichafue sana? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unaishi kama mnyama? Kwa nini unaishi kama mtu usiye na akili, usiyejua kwamba kesho yako, kesho huwezi ukawa hai? Kwa nini? Tunaposema maneno kama haya, kuna watu ambao wanasema ya kawaida sana. Sema sawa. Angalia, kuna watu tunazika, kuna watu wanakufa, kuna watu wanatamani hii nafasi wayasikie tena hata haya maneno. Kumbuka nilichokiongea mwaka jana mwanzoni, mwaka jana kama mwezi wa 8 hivi, kuna kitu nilizungumza pale, utajua yote ambayo yanaendelea sasa hivi. Haya, nataka niseme nini hapa? Wote tutakufa, na kama tutakufa, kufa kwenyewe sio shida, lakini changamoto ni utakufaje? Utakufa matendo yako yakiwa yanamuelekea nani? Utakufa maisha yako yakiwa yanamuelekea nani? Utakufa rohoni mwako ama moyoni mwako ukiwa unamwamini nani? Hayo ndio maswali lazima ujiulize. Kufa kwenyewe sio shida, lakini utakufa huku unamwamini nani? Kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 9 na mstari wa 27 na 28. Biblia inasema, na kama vile Watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo kufa kupo. Biblia inasema kwamba tuliwekewa kufa mara moja na kufa kupo. Kwa hiyo kama usije ukajisahau. Kwa hiyo nimesema mwanadamu yeyote lazima uwe unajua wewe hapa utaishi milele au utaishi milele au utaishi milele. Haijalishi utaishi miaka 100, haijalishi utaishi miaka 20, lakini hautaishi milele. Na kama utaishi milele, kwa nini usiishi maisha ambayo atakayompendeza Mungu tu? Kwa nini? Unadhani kuna faida gani katika dhambi? Wengine hapa tulijaribu kuishi maisha ya dhambi, lakini hatujaona faida yake. Wewe unaiona faida gani tofauti na maumivu katika maisha ya dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikusii sasa hivi ikiwa ni saa 8 usiku, saa 9 kasoro, ninakusii maneno haya ya kwamba jaribu kukumbuka ngaa kidogo kwamba wewe utakufa. Uwe na kumbukumbu hiyo ndani yako, yani kila mara iwe na kujia akilini kwamba wewe ni wakufa. Ukiwa unakumbuka kwamba wewe ni wakufa, utajua namna gani ya kuishi. Wanadamu tunakuwa tena hatuna tena uoga. Hata mbele ya jeneza, hata mbele ya mtu ambaye anazikwa, hatuna tena uoga. Hatuna tena uoga, wala hatujali, hatusaminishi maiti ni kitu gani, hatusaminishi jeneza ni kitu gani, hatusaminishi kaburi ni kitu gani. Sema mtumishi, unamaanisha nini kusaminisha kaburi? Namaanisha wewe kuwa na ile tafakari ya kwamba one day yes, utakuwepo hapo kwenye jeneza na hutakuwa na uwezo wa kutoka. Sasa lazima uoji maisha yako yatakuwaje baada ya hapo. Inasema tumeandikiwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Katika hili linanipeleka kwenye pointi ya tatu ambayo inasema lazima ujiulize nafsi yako itakuwa wapi. Unaposema hukumu, unaposikia neno hukumu, hukumu ni salary, ni payment, ni malipo ya siku ya mwisho ya ulifanya nini, unatakiwa upokee nini. Na Biblia inasema vizuri sana, kila mtu atalipwa sawa na matendo yake. Hakuna mchungaji atakaye kupeleka mbinguni kwa maneno yake, hata kama anakufariji katika dhambi unazozifanya. Unajua sasa hivi naona tena asilimia kubwa sisi, shetani tena sio adui mkubwa. Adui mkubwa ni wanaojiita walokole. Ndio maana unakuta kuna vitu vya ajabu wanashawishi makanisani, wanaruhusu vifanyike ili hali wanajua kwamba ni vibaya. Kwa mchungaji yoyote anayekuelekeza kufanya ubaya, hata kama alikusaidia kutoka namna moja kwenda namna nyingine, alimadamu atakuelekeza kutenda ubaya, huyo hana mema na wewe. Kwa lazima ujiulize nafsi yako itakuwa wapi. Kuna maisha baada ya kufa. Kuna maisha baada ya wewe kufa. Hata kama unasema kwamba mimi sitakufa, utakufa. Unajua kuna viandiko fulani ambavyo watu mnavikariri vibaya. Sitakufa, nitaishi, bali nitayasimulia. Aliyeandika sitakufa hakufa. Unajua kuna maneno fulani ya ajabu ajabu ambayo mnayakariri. Biblia usikariri. Unajua kuna maandiko ambayo mimi nasemaga sema, sitakufa, nitaishi ili nikasimulie matendo makubwa ya Bwana. Haya, aliyeandika kwanza sitakufa hakukufa. Na wewe unayesema hautakufa, je, baadhi yenu ambao walisema hawatakufa, lazima ujue ni kifo gani ambacho alikuwa anazungumzia. Kuna kufa aina mbili. Kuna kifo ukiwa mzambi. Mijamaa inayosema sitakufa bali nitaishi, mijamaa yenyewe ina dhambi. Alafu bwana anasema sitakufa. Utakufa tu, mimi nataka nikwambie. Utakufa. Na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo wewe baki tu na andiko kariri sana. Na manabii wa mchongo wanakuambia type wa mea hapa kama unaamini hautakufa. Mimi nasema siamini, mimi naamini nitakufa. Mwili utakufa. Unapingana na maandiko, ndio hivyo hivyo. Lazima ujue kilichokuwa ndani ya aliyeandika sitakufa. Kabla ya wewe hujalisema hilo andiko, lazima ujue mpaka mtu huyu aseme sitakufa bali nitaishi ili nikayasimulie mapenzi makubwa ya Mungu. Ndani yake mlikuwemo wazo gani? Sio tu wewe umetoka tu kuzini umekuja sitakufa. Aha. Umetoka kulewa sitakufa. Umevaa miwigi sitakufa. Umevaa kama malaya sitakufa bali nitaishi. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Alisema sitakufa. Kumbuka alikuwa ni nani alisema? Na alisema kwa malengo gani? Na kama alisema sitakufa na akakufa, alimaanisha nini?
Hayo ndo mawazo ya akili. Usikariri maandiko. Utakuja kuamini sitakufa kwa sababu imeandikwa, kumbe ndo unakuja kufa kesho. Na ukafa ukiwa na dhambi kwa sababu uliamini kwamba hutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikusomee maandiko haya katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yesu kulingana na Yohana. Yohana sura yake ya 5 mstari wa 29 anasema hivi. Yohana sura yake ya 5 mstari wa 29. Biblia inasema, ngoja nianzie tu 28. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Asikia maneno haya, huyu ni Yesu. Anasema msistajabu. Anasema siku inakuja ambao wafu watasikia sauti. Sasa hapo unajua kuna watu wanasema sasa tumeshi inakuwaje, mbona sasa watafufuka? Sio mwili ambao unaujua wewe. Sasa kwa kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani. Usizani kwamba utafufuka mwili huu, hapana. Utafufuka mwili usioharibika. Na nina uhakika utakuwa ni mwili unaofanana na mwili wa malaika, kwa sababu wao ndio sisi. Utakuwa ni mwili unaofanana na mwili wa malaika, mwili ambao una uwezo wa kujideplace, mwili ambao una uwezo wa kuhama, mwili ambao una uwezo wa kutoka mahali kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe.